Sana mpenzi mtazamaji, hiki ni kile kipindi chako ukipendacho, kipindi cha Biblia Yasema. Biblia Yasema ni kipindi kinachofafanua maswali yaliyoulizwa na watazamaji wetu, na tunatumia Biblia katika kuyajibu maswali hayo, na ndio maana tumekiita Biblia Yasema. Wewe mtazamaji waweza kuwa na maswali yako, unaruhusiwa kuyatuma kwetu katika namba ambayo itapita hapo chini ya skrini hivi punde, na tukishapata tu maswali yako, basi mara moja tutatafutia majibu kutoka katika Biblia na Biblia pekee. Na kwa hiyo leo utapata nafasi ya kusikiliza maswali yaliyotumwa na watazamaji wenzako. Kabla hatujaanza kipindi hicho, hebu tuombe. Baba yetu mwema mbinguni, nakushukuru kwa kuruhusu kuwepo kwa kipindi hiki ambacho watazamaji wetu watanufaika kusikia majibu ya maswali yaliyoulizwa na watazamaji wenzao. Sasa Baba, ninapokwenda kuyajibu maswali haya, Roho wako Mtakatifu akaniongoze, kwa sababu yeye Roho Mtakatifu ndiye aliyewaongoza waandishi katika kuandika yale walioandika kwenye Biblia, ili kusudi majibu yatakayotoka yasiwe ya kibinadamu, bali yakawa majibu yanayoongozwa na Roho wako Mtakatifu. Asante kwa sababu utafanya hivyo, tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, amina. Mimi niliye pamoja nawe ni mchungaji Steven Leta, na Miriana atakuwa anatusomea maswali yetu yaliyoletwa na wasikilizaji. Swali la kwanza kabisa ambalo tunaenda kushughulika nalo katika kipindi hiki ni hilo lililopo kwenye skrini. Hebu tusomee.
Asante Pastor. Kuna mtazamaji ameuliza swali linalosema kwamba nini maana ya siku ya upatanisho?
Asante. Mtazamaji wetu katika kupitia Biblia akakutana mahali pameandikwa siku ya upatanisho. Kwa hiyo akawa anataka kujua vizuri hiyo siku ya upatanisho maana yake ni nini, na kwa nini iliwekwa hiyo siku ya upatanisho. Ni kweli kabisa ya kwamba Mungu kwa hekima yake aliweka utaratibu ambao utawasaidia wanadamu waliotenda dhambi kutoka katika huo mtego wa dhambi na kurejea katika hali isiyo na hatia ya dhambi, na kwa hiyo kupona kifo. Unafahamu ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, na sisi wanadamu karibu wote tumetenda dhambi, na Mungu ameweka sheria au amri zake ambazo ukienda nazo kinyume, basi unahesabika umetenda dhambi, kwa sababu dhambi ni uvunjifu wa sheria. Na hiyo sheria inatamka ya kwamba yeyote asiyeendana kulingana na matakwa ya hiyo sheria au hizo amri za Mungu, adhabu yake ni kufa. Na kwa hiyo Mungu amekuwa akishughulika sana na jambo hilo ili kumwokoa mwanadamu asife kama sehemu ya adhabu ya dhambi. Na kwa hiyo katika Agano la Kale Mungu aliweka utaratibu wa kuwasaidia wana wa Israeli ikiwa kama kivuli cha mpango mkamilifu ambao Mungu aliuandaa kwa ajili ya kumtoa mwanawe Yesu Kristo afe pale msalabani, ambao ndio ulikuwa upatanisho kamilifu kabisa ambao mimi na wewe umetuleta tena katika mahusiano mazuri na Mungu. Maandiko matakatifu yanasema siku ya upatanisho ni siku katika historia ya Waisraeli walipokuwa wanafanyiwa upatanisho kwa Mungu wa dhambi walizotenda kwa kipindi cha mwaka mzima, na huduma hiyo ilikuwa inafanywa na kuhani mkuu. Kwa hiyo siku ya upatanisho ilikuwa moja katika mwaka mzima, na ikishaisha ni mpaka mwaka kesho tena. Kwa hiyo katika kipindi chote cha mwaka walikuwa wanaenda katika madhabahuni au hekaluni kuchinja wanyama, kwa sababu ilikuwa kwamba ukitenda dhambi unatakiwa umchinje mnyama aliyekuwa na sifa maalum, kama ni kondoo au kama ni mbuzi wenye sifa maalum. Na walikuwa wanafanya hivyo kila siku, kwa sababu kila siku watu walikuwa wanatenda dhambi. Na hizo dhambi zilizokuwa zinaungamwa kila siku zilikuwa zinarundikwa mahali fulani katika hilo jengo, Na siku moja ya upatanisho ndio siku ambayo ilikuwa inatumika kuzichukua hizo dhambi na kuzipeleka nje ya hilo jengo, na hiyo ndio siku ambayo wewe uliyekuwa ukiungama dhambi kila siku unapoachwa huru. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya hukumu. Pia kwa wale ambao kwa uzembe waliacha kuungama dhambi zao, maana kuhani alipotoka kwenye chumba cha kuombea na hao watu wakiwa hawajaungama dhambi zao waliozitenda, hao watu walikutwa na kifo. Na hiyo huduma ilikuwa inafanywa na kuhani mkuu. Kumbuka kwamba kulikuwa na huduma zilikuwa zinafanyika kila siku. Kila unapotenda dhambi unaenda hekaluni, unachinja kondoo au mbuzi kutokana na maelekezo utakayopewa na kuhani. Na hiyo huduma ya kila siku ilikuwa inasimamiwa na kuhani wa kawaida. Na hiyo dhambi inakuwa imewekwa kwenye chumba cha patakatifu pa patakatifu, lakini haijaondolewa pale kwenye chumba cha patakatifu pa patakatifu. Kwa maana hiyo, wewe uliyeungama dhambi hiyo haujawa huru bado. Baada ya siku 365, 66, yani kipindi cha mwaka mzima, kuhani mkuu anaingia kwenye hicho chumba cha patakatifu pa patakatifu kwenda kuzichukua dhambi zote zilizoungamwa katika kipindi cha mwaka mzima. Na hapo ndipo siku ambayo dhambi zile zinaondoka katika lile jengo, katika chumba kile cha patakatifu pa patakatifu, na kupelekwa nje kabisa ya jengo hilo la hekalu na kukabidhiwa kiumbe mwingine ambaye anafananishwa na shetani. Na hiyo ndio siku watu wanapokuwa wamekuwa huru. Lakini watakaokuwa huru ni wale tu ambao walikumbuka kuungama dhambi zao kila siku. Kama walikuwepo wazembe wa kutoungama dhambi kila siku, siku hiyo ilikuwa kwao ni siku ya hukumu, kwa maana ya kwamba walikuwa wanakufa. Kwa hiyo mtazamaji wangu, hili swala la kuungama dhambi si swala la kufanyia uzembe. Kama unakumbushwa na Mungu kwamba ungama dhambi, kama unakumbushwa na watumishi wa Mungu kwamba umetenda dhambi, umekosea, au kama unakumbushwa hata na mkeo au mumeo au rafiki yako kwamba hiki ulichofanya sio sawa, huo ndio wakati wa kuungama dhambi. Kwa sababu ukiweka hapo usema nitaungama kesho, kesho kutwa, kuna kusahau. Na unapoacha kuiungama kwa kusahau, matokeo yake ni mabaya, kwamba unaweza ukapata hukumu ya kifo. Hebu tusome katika kitabu cha Mambo ya Walawi 5 fungu la 18. Biblia inasema, naye ataleta kondoo mume wa kundi lake. Huyo anayeambiwa kuleta kondoo mume ni nani? Huyo aliyetenda dhambi. Anaambiwa alete mnyama gani? Kondoo, tena mume wa kundi lake. Sifa nyingine, kondoo huyo awe mkamilifu. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, walikuwa wanatakiwa kuchinja wanyama, lakini sio kila aina ya mnyama. Na hapa mnyama aliyetakiwa ni kondoo, lakini sio wa kike, wa kiume, lakini sio mwenye ulemavu wa namna yoyote ile, aliye mkamilifu, sawa sawa na hesabu utakayomwandikia kuwa sadaka ya hatia. Sasa nini anafanya anapokuwa amemleta huyo kondoo? Amsongeze kwa huyo kuhani, yaani anampeleka kwa kuhani, na kuhani atamfanyia upatanisho kwa ajili ya jambo hilo alilolikosa pasipo kukusudia, asilijue, naye atasamehewa. Kwa hiyo makuhani walikuwa wanafanya kazi nzito sana, yaani kupokea kondoo wa watu waliofanya dhambi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na walikuwa wanawaungamisha. Unapokuja na kondoo wako, anapimwa kondoo ni mwanaume sawa, hana kilema chochote sawa. Sasa unaambiwa okay, ungama dhambi ulizotenda sasa, ukiwa ameshika kichwa cha yule kondoo. Maana yake tafsiri ni kwamba sasa zile dhambi zako zinahamishwa kutoka kwenye mwili wako zinapelekwa kwa kondoo. Kumbuka, kutenda dhambi ni jambo rahisi sana, lakini kusamehe dhambi ni mchakato mrefu unaochosha, unaochukua muda. Na hiyo Mungu ameweka makusudi ili uogope kutenda dhambi. Kuna watu wengine ni wepesi sana wa kutenda dhambi, sema si nitaungama tu, si nitasamehewa tu. Unafahamu msamaha wako unagharimu Mungu kiasi gani? Hapa tuliona uliwagharimu makuhani. Kwa hiyo kuhani anapokuwa ameshakagua yule mnyama na kuridhika, na wewe umeshaungama tayari, Anakupatia kisu, wewe mwenyewe unamchinja yule kondoo, damu inakingwa, inachukuliwa ile damu yake inapelekwa mbele katika chumba cha pili, ambapo kwenye kile chumba cha pili kuhani atakuwa anafanya huduma nyingine huko kwa ya upatanisho. Lakini yule mnyama tena nyama yake inachukuliwa inapelekwa kwenye madhabahu ambapo kuna moto unaowaka masaa yote, yule mnyama anateketezwa pale. Kwa hiyo kile kitendo cha mnyama kuteketezwa ni uthibitisho kwako kwamba sasa ile dhambi yako haitakuteketeza tena, kwa sababu mnyama uliyekuja naye ameteketea kwa niaba yako. Hilo lingetosha kabisa kumfanya mdhambi kuogopa kutenda dhambi tena, kwa sababu kwa nyakati zile za Agano la Kale, maana yake ni kwamba wanyama walikuwa wanateseka sana kwa dhambi ambazo hawakuhusika. Dhambi zilizotendwa na bwana wake zinamsababisha yeye anatoa uhai. Kwa hiyo wanyama walikuwa wanapungua, wanapungua na wanapungua. Kwa sababu gani? Kila siku wanateketezwa kwa dhambi za bosi. Hiyo ndiyo ilikuwa gharama ya dhambi. Unaona? Lakini katika siku hiyo fungu hilo linaendelea. Katika siku hiyo dhambi zilizoungamwa zilibebeshwa mbuzi wa Azazeli aliyewakilisha shetani, na mbuzi huyo alisindikizwa jangwani ambako aliangamizwa. Sasa kinachotokea sasa kwenye siku ya upatanisho hii ambayo tunaita siku ya upatanisho, kama nilivyosema huko nyuma, ni ile siku inayohitimisha mzunguko wa siku 365 za mwaka husika. Inapofika hiyo siku, basi huduma ile ya upatanisho ya kila siku inasitishwa, wanaingia katika huduma ya upatanisho ya mwaka mzima ambayo inaendeshwa na kuhani mkuu. Siku hiyo watu wanaambiwa waungame tena dhambi zao kwa mara nyingine bila kusahau dhambi yoyote. Kwa nini? Kwa sababu kuhani mkuu alikuwa anajiandaa kuingia nazo hizo dhambi kwenye chumba cha patakatifu pa patakatifu. Akishatoka kwenye hicho chumba, anaondoka na zile dhambi zote zilizoungamwa, na akitoka nje kwenye ule mlango wa kuingilia kwenye hekalu, anakuta kuna mbuzi ameandaliwa, alipewa jina maalumu, alikuwa anaitwa mbuzi wa Azazeli. Yeye sasa alikuwa na kazi ya kutwishwa dhambi za watu wote zilizoungamwa katika kipindi cha mwaka mzima. Na akishakuwa ameshatwishwa hizo dhambi, huyo mbuzi akiwa amefungwa kamba alikuwa anaongozwa kwenda jangwani, na huyo mtu aliyemsindikiza huyo mbuzi akifika huko jangwani anamuacha, na unavyojua kwamba jangwani hamna chakula, hakuna maji, hatimaye yule mbuzi alikuwa anaangamia. Yule mbuzi ni mfano wa shetani. Yesu atakapomaliza huduma yake kule mbinguni, ambayo sasa hivi anaendelea kuifanya, wakati unapoungama dhambi, Yesu anapokea dhambi zako, anaenda kwa Baba, anawakilisha damu yake, anasema kwamba huyu mtoto amefanya dhambi, lakini mimi nililipa hiyo deni, hiyo dhambi hiyo nilishailipia hiyo pale msalabani, naomba hiyo dhambi yake asamehewe. Kwa hiyo dhambi ile inafutwa, lakini haiondolewi pale, Yesu anabaki nayo. Kwa hiyo wewe unapofurahia nimesamehewa dhambi, nimesamehewa dhambi, ni kweli umesamehewa dhambi, lakini ile dhambi bado iko na Yesu. Ni kama vile kwenye kompyuta. Kwenye kompyuta unapofuta mafaili au mafolda au picha, zinaenda kwenye kitu kinaitwa dustbin au trash. Na hiyo trash iko ndani ya kompyuta humo humo. Kwa hiyo unaweza kuikuta kompyuta bado ni nzito, kwa sababu bado imebeba mzigo wa mafaili ambayo yako hai na mafaili yaliyofutwa ambayo umeyapeleka kwenye dustbin. Namna ya kuondoa kabisa huo uzito wa mafaili uliyoyafuta ni kuondoa hayo mafaili pia kwenye hiyo dustbin, kitu ambacho sasa hivi kinaendelea kule mbinguni. Yesu mafaili yako yanazidi kupile kwenye dustbin ambayo Yesu yuko nayo, lakini mwisho atakwenda kumkabidhi anayehusika na hizo dhambi zote ambaye ni Shetani. Kwa hiyo wewe una uchaguzi, ama kuungama dhambi zako sasa ili zisamehewe, au kubaki nazo ili kusudi uje utwishwe wewe mwenyewe. Mambo ya Walawi 16:10 inasemaje? Bali yule mbuzi aliyeangukiwa na kura kwa ajili ya Azazeli atawekwa hai mbele za Bwana ili kumfanyia upatanisho, ili kumpeleka jangwani kwa ajili ya Azazeli. Mambo ya Walawi 16:26 inasema, Na mtu yule amwachaye mbuzi wa Azazeli aende zake, ataosha nguo zake na kuosha mwili wake kwa maji, na baadaye ataingia katika marago. Huyu aliyemsindikiza mbuzi yeye anaruhusiwa kurudi, ila baada ya kujitakasa. Ila mbuzi yeye haruhusiwi kurudi kabisa, kwa sababu amebeba dhambi za watu. Huo utaratibu uliwekwa kutufundisha sisi unyeti wa dhambi. Unyeti namaanisha jinsi dhambi ilivyo kitu cha kutisha, sio cha kucheza nacho, sio cha kuchezea chezea, sio cha kurudia rudia. Mazoea ambayo wakati fulani baadhi ya wanadamu tumekuwa nao ya kurudia rudia dhambi ni kama vile hatujui kwamba dhambi ina gharama kiasi gani. Na ndio maana Mungu alileta utaratibu huu wa siku ya upatanisho kuwafundisha wanadamu ubaya wa dhambi na jinsi Mungu anavyowapenda wenye dhambi. Hebu fikiria, Yesu mwenyewe ndiye anachukua dhambi zako, na tangu amepaa mbinguni yuko pale anatuombea, hajapata muda wa kupumzika, kwa sababu kila wakati anapokea dhambi zilizoungamwa, dhambi zilizoungamwa, dhambi zilizoungamwa, mpaka siku ile ya mwisho kabisa ndipo atazichukua zile dhambi zote na kumwita shetani na kumtwisha. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunafurahia tumeokolewa, hatuna dhambi, Mwokozi wetu hajapumzika, anaendelea kupokea dhambi zetu. Katika kitabu, katika Agano Jipya, siku ya upatanisho ni sasa, ambapo kuhani wetu mkuu Yesu Kristo yupo kwenye hekalu la mbinguni akituombea. Ile huduma ya upatanisho au huduma ya siku ya upatanisho haipo tena, iliisha kule kule kwenye Agano la Kale. Leo hii siku ya upatanisho ilianza tangu Yesu alipopaa kwenda mbinguni. Siku hiyo ilianza pale Yesu alipoingia chumba cha pili cha patakatifu mbinguni, na hiyo ilikuwa mwaka 1844, na ameendelea na huduma hiyo hadi sasa na mpaka hapo utakapofikia mwisho wa dunia. Biblia imeandika mahali fulani ya kwamba Yesu atakapokuwa amemaliza huduma hiyo ya patakatifu mbinguni, ndipo atakaposema kwamba mwenye haki na azidi kuwa na haki, na mchafu na azidi kuwa mchafu. Na hapo ndipo huduma ya upatanisho itakuwa imefikia mwisho. Kwa hiyo hiki kipindi tulichoko sasa hivi, hiki ni kipindi cha upatanisho. Tupo katika kipindi au siku ya upatanisho. Kule zamani siku ilikuwa ni masaa 24. Lakini leo hii siku ya upatanisho ni kipindi kuanzia mwaka 1844 mpaka hapo Yesu atakapomaliza hiyo huduma. Kwa hiyo watu wengine wamekuwa wakijiuliza, hivi Yesu yuko anafanya nini mbinguni sasa hivi? Wengine wanasema anasimamia ujenzi, si maana anasema anaenda kuandalia makao mara hivi. Lakini Biblia imetuambia Yesu yuko mbinguni, kazi anayofanya yuko kwenye hekalu la mbinguni. Kule mbinguni kuna hekalu, na yeye ndiye kuhani mkuu sasa. Akichukua nafasi ya yule kuhani mkuu katika kipindi cha Agano la Kale, na kazi yake ni kutuombea. Atakapomaliza huduma hiyo, wale wote ambao watakuwa hawajampelekea dhambi zao kwa toba na maungamo watakuwa wamechelewa kabisa, na itawapasa wazibebe wenyewe dhambi hizo na kwenda nazo kwenye adhabu ya moto wa milele. Hebu fikiria, mtu amejitolea kuchukua mizigo yako, alafu wewe umebaki umeng'ang'ana nayo hiyo mizigo. Na hiyo mizigo sio mizigo mizuri, labda ni mizigo ya nini? Ya vilipuzi, mabomu. Na hayo mabomu yana time yake, kwamba haya mabomu baada ya muda fulani yanalipuka. Kuna mtu amekuomba kwamba naomba niletee hayo mabomu nikubebee ili wewe uwe huru, alafu wewe umeng'ang'ania. Unadhani kweli hicho ni kitendo cha kiungwana kweli? Lakini kuna watu wanachagua hivyo. Yaani unatenda dhambi na unajua kabisa umetenda dhambi na hutaki kuungama. Wakati mwingine kwa sababu tu unaogopa usionekane kwamba umeshindwa. Yaani unaendekeza ubishi tu. Mimi sijakosa, mimi sijakosa. Wakati wewe mwenyewe ushahidi unauona kabisa, dhamira inakwambia hili kosa nimefanya. Huo sio ujanja. Ujanja ni pale unapogundua kwamba okay, hiki nilichofanya ni makosa, na kwa hiyo Yesu kwa kuwa yuko tayari kupokea huu mzigo, unamwendea. Na Yesu masaa 24, ofisi yake haifungwi. Iwe usiku iwe mchana, wewe ukiungama uwe na hakika kwamba hiyo dhambi uliyoungama umesamehewa. Yaani umesamehewa kwa maana ya kwamba imeondolewa kwako, wewe huna hatia, sasa umekuwa mwepesi, Huo mzigo Yesu amekubebea, na anasubiri siku ya mwisho amkabidhi anayehusika na hiyo dhambi, kwa sababu dhambi zote tunazofanya wanadamu, yuko anayezianzisha, yuko mwanzilishi, yuko ambaye anatuchochea kufanya hizo dhambi, na huyo ni Shetani. Na Mungu analijua hilo na hana shida na wewe. Wewe tatizo lako ni kwamba unadhani kwamba Mungu hajui. Mungu ukimpelekea hizo dhambi ulizoshawishiwa na Shetani, anazipokea kwa mikono miwili, kwa sababu anajua ni aliyeanzisha ni nani, na huyo aliyeanzisha ndio anayemtafuta yeye, kwamba siku ya mwisho amwite kwamba Bwana njoo, hizi dhambi ndio usababisha yeye huyo mtu akafanya hizi dhambi, na huyo mtu ameungama dhambi hizi kwako, sana kurudisha wewe mwenyewe, utajua utakazo kuzipeleka. Na anakozipeleka Shetani anajua sio pazuri. Timotheo wa kwanza 2:5 anasema, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Yaani katika swala la kupatanisha dhambi, anayepatanisha ni mmoja tu, naye ni Yesu Kristo. Yeye ndiye Mungu aliyemteua kwa ajili ya kufanya upatanisho au usuluhishi, na amekidhi vigezo vyote. Yeye alifanyika mwanadamu na akaishi bila kutenda dhambi hapa duniani, na akafa kifo cha msalabani pale kulipa adhabu ya dhambi. Na kwa hiyo unapomuungamia yeye, yeye ndiye anayetambuliwa mbinguni. Dhambi hizo zinatolewa kwako, anakaa nazo akisubiri kumpelekea Shetani. Sasa ukosee kumpelekea mwanadamu, imekula kwako. Na kwa bahati mbaya kuna baadhi ya watu wamekosea, wamepeleka dhambi zile walizozikosea kwa wanadamu wenzao, ama kwa kiongozi wa dini, awe ni padre, sijui mchungaji au kuhani. Siku hizi vyeo hivi vimezidi kuongezeka sana. Wako makuhani, wako manabii, wako maapostles na vitu kama hivyo. Hao hawana sifa za kupelekewa dhambi. Dhambi zozote ambazo uliziungama, ila uliziungama tu kwa wanadamu, hizo dhambi hazijaenda popote, unazo, ziko na wewe, na kwa hiyo hakuna kitu umefanya. Kumbe wewe ungekuwa mjanja, ungeenda tu kwa Yesu. Kwanza Yesu anajua kuficha siri zako, atakuwa anajua yeye peke yake. Sasa wewe unaenda kujianika kwa mwanadamu mwenzako, unamwambia nimefanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwanza huyo una uhakika wa kiasi gani kwamba atatunza hizo siri zako? Na ni wapi katika Biblia umeagizwa kufanya hicho unachokifanya? Hapa Biblia inatuambia kwamba kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Tena katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 22:11 inasema, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Sasa hiyo ndicho kitu kitakachotokea pale ambapo wewe kitu kitakachotokea ambapo Yesu atafikia mwisho wa huduma yake pale mbinguni. Kama nilivyokuambia, 1844 Yesu aliingia katika chumba cha kwanza. Yesu alipokufa karibu miaka 2000 iliyopita, aliondoka akaenda mbinguni kule alikokuwa kabla hajaja duniani, lakini safari akiwa na mwili wa kibinadamu. Na alipoingia mbinguni akaingia katika chumba cha kwanza. Chumba cha kwanza kule mbinguni katika hekalu kuna vyumba viwili. Kuna chumba cha kwanza kinaitwa patakatifu, na kuna chumba cha pili kinaitwa patakatifu pa patakatifu. Vyumba kama vilivyokuwepo wakati wa huduma ya hekalu la wana wa Israeli la Agano la Kale. Maana lile jengo la Agano la Kale lilijengwa kufuatia mfano ambao Musa alionyeshwa na Mungu kule mlimani Sinai. Kule mlimani Mungu alimuonyesha hekalu la mbinguni jinsi lilivyo, na kwa hiyo akajitahidi kulitengeneza na samani zake na kila kitu kama lilivyo. Kwa Yesu alipopaa kwenda mbinguni, aliingia kwenye hicho chumba cha kwanza ambako alihudumu pale kama kuhani wa kawaida. Na mwaka huo wa 1844, huo mwaka unajulikana kwa sababu ndio mwaka ambao watu huku duniani kutokuelewa tafsiri ya maandiko walifikiri Yesu anakuja duniani. Kwa nini? Walisoma kwamba baada ya miaka 2300 patakatifu ndipo patatakaswa. Wakajua kwamba patakatifu panapotakaswa ni patakatifu pa hapa duniani. Kumbe wasijue ni patakatifu pa kule mbinguni. Hiyo ilikuwa ni ishara kwamba Yesu alikuwa anabadilisha huduma kutoka katika chumba cha kwanza cha patakatifu anaingia katika chumba cha pili cha patakatifu pa patakatifu, na anaingia kwenye hicho chumba cha pili akiwa na wadhifa wa kuhani mkuu na sio kuhani wa kawaida. Na kwa hiyo kwenye hicho chumba cha pili ambapo kuna kiti cha enzi, na juu ya hicho kiti cha enzi pana sanduku la amri 10, ndipo Yesu alikokwenda mwaka 1844 akisimama pale na kuanza upatanisho kwa wanadamu. Na moja ya vitu vilivyoonekana wazi wazi pale ni zile amri 10 za Mungu, zilionekana zikiwa kama vile zilivyotolewa mlima Sinai. Kwa hiyo akaendelea kufanya huduma hiyo pale patakatifu, na fungu hili la Yohana 22:11 linatuelekeza wakati huduma hiyo itakapofikia ukomo, Yesu atatamka hayo maneno: mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Hayo maneno yatakapotamkwa, nafasi ya mwenye dhambi kuokolewa, yule ambaye hajaungama, itakuwa imekoma. Kama utakuwa hujaungama kufikia wakati huo, wewe ni wa kupotea milele. Lakini kama ulipeleka dhambi zako kwa Yesu na ukaungama, hilo tangazo linakuashiria kwamba tayari unasubiri kupokea uzima wa milele, kwa sababu Yesu hataingia tena pale ofisini. Utakuwa umechelewa sana saa hiyo. Kwa nini usitumie nafasi hii kupeleka dhambi zako kwa Yesu? Kwa sababu yuko pale anakusubiri usiku na mchana saa yote, na hutakiwi kupeleka mnyama yoyote. Yesu mwenyewe yeye ndiye mwanakondoo aliyechinjwa kwa ajili yako. Hauna gharama unaotumia. Usipuuze hiyo nafasi, itumie vizuri. Tunaenda kwa mapumziko kidogo, na baada ya hapo tutarejea tena kwa ajili ya kujibu maswali mengine. Asante. Kuna huyu mwenzetu ametaka kujua maana alisoma fungu linasema Mungu yuko kila mahali, na ni kweli Mungu yuko kila mahali. Je, motoni yupo? Sasa katika kujibu swali hilo, Biblia inasema Mungu yuko kila mahali, na uthibitisho unapatikana katika Zaburi 139 fungu la 7 hadi la 8. Biblia inasema kwa kuuliza swali, je, niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Na alikuwa kwenye kilele cha kichaka kilichokuwa kinaungua moto bila kuteketea. Labda nifafanue lile fungu lilotoka kulizungumzia. Biblia kupitia kwa mtunga Zaburi imetuthibitishia wazi wazi ya kwamba hakuna namna ya kumkimbia Mungu, haipo. Kwa sababu ukikimbia uende wapi? Yupo. Ukienda mbinguni huko yupo, ukienda kuzimu yupo. Kwa hiyo kumbe hata kuzimu Mungu yupo, na kuzimu maana yake ni motoni, yupo. Chini ya maji yupo. Yona alijaribu kumkimbia Mungu, akaenda chini ya maji kule, lakini Mungu yupo. Kwa hiyo Mungu yupo kila mahali. Na katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 fungu la 3 hadi la 5, Tunasoma Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu ya kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Kuna tofauti sana kati ya Mungu na wanadamu. Mungu ni mtakatifu sana. Yaani maana ya kusema ni mtakatifu ni kwamba hana dhambi na hatendi dhambi wala hawazi kutenda dhambi, kwa sababu dhambi inapatikana kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo. Katika hizo nyanja zote tatu Mungu humkuti. Yeye ni mtakatifu, yeye ni mkamilifu. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu yeye ni mtakatifu na mkamilifu sana, ambaye hajawahi kutenda dhambi, Mungu ana uwezo usio wa kawaida ambao wanadamu wengi hatuna, isipokuwa tu wale ambao wamegawiwa na Mungu. Kwa mfano, Musa alibahatika kuonana na Mungu, sio jambo la kawaida hilo. Lakini Mungu mwenyewe alikuwa kwenye kichaka kinachoungua, na Musa anashangaa sauti inatokea kwenye kichaka kinachoungua. Na Mungu anamwambia Musa, uwe mwangalifu hapo ulipo, hapo ni nchi takatifu. Yaani mahali popote Mungu alipo, hilo eneo ni takatifu, limejawa na utakatifu, limejawa na uwepo wake. Kwa hiyo Mungu anao uwezo wa kuwa kwenye moto, anao uwezo wa kuwa kwenye maji. Biblia yenyewe inatufundisha kwamba dunia yetu iliumbwa chini ya maji. Yaani hapo mwanzo kabisa, kabla kitu chochote hakijaumbwa, kulikuwa na maji tu yameenea kila mahali, ni maji. Yaani mbingu kule juu na nchi zimeshikana, yani ni maji tu. Na ya kwamba dunia yetu iliumbwa ndani ya hayo maji. Na baada ya kuwa imeumbwa ndipo akaja akatenganisha maji ya chini na maji ya juu. Sasa unajiuliza kwamba Mungu alikaje ndani ya maji? Alipiga mbizi ndani ya maji anayeumba dunia? Hivyo ndivyo ilivyotokea. Kwa hiyo Mungu anao uwezo huo. Na mafungu mengine yanatuambia Mungu alikuwa pia kwenye tanuru la moto alikotupa Danieli na wenzake. Danieli 3 fungu la 25 inasema, akajibu akasema, tazama mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto hali hawana dhara, na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa Mungu. Yeye Mungu mwenyewe ni moto. Yaani kile ambacho Danieli alionyeshwa ni kwamba Danieli na wenzake watatu walitupa kwenye moto kama adhabu. Lakini baadaye mfalme alipenda kuchungulia pale ndani ya ile tanuru la moto, akaona watu ni wanne, akahesabu kabisa kuna wanne, sio watatu tena. Na huyu wanne anasema alikuwa tofauti na wale wengine, huyu wanne alikuwa ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu anakaaga ndani ya moto. Danieli na wenzake wanapotupwa ndani ya moto, wanamkuta Mungu yuko huko kwenye moto tayari. Sasa unajiuliza, sasa Mungu anakaje kwenye moto asiungue? Ndio tunaenda kwenye fungu hili tunalopewa hapa la Waebrania 12:29 nasema, maana Mungu wetu ni moto ulao. Tena Zaburi 50 fungu la 3 nasema, Mungu wetu atakuja wala hata nyamaza, moto utakula mbele zake na tufani ya vuma sana ikimzunguka pande zote. Kwa sababu hiyo hakuna cha kushangaza yeye kuwepo kwenye ule moto wa jehanamu, maana hauwezi kumdhuru. Mungu ni moto, ni moto unaotafuna. Ni sisi hautudhuru kwa sababu tu tumepata neema ya Yesu Kristo. Lakini wakati Yesu atakapokuja duniani, Biblia inatuambia kwamba lile wingu litakuwa limezungukwa na moto, moto unakula kila upande, na Mungu yuko hapo katikati na haungui. Kwa hiyo katika lile swali lilouliza kwamba je, Mungu anakuwa mahali popote hata jehanamu? Jibu lake ni kwamba ndiyo. Katika huo moto wa jehanamu utakaowaangamiza na kuwachoma kabisa wenye dhambi na dhambi yenyewe, Mungu hautamchoma kwa sababu yeye hana dhambi, yeye ni mkamilifu, ni mtakatifu. Halafu yeye ndiye aliyeumba moto.
Kwa hiyo moto kwa Mungu hauna madhara yoyote, mafuriko hayana madhara yoyote, chochote kile unachokifikiria kwamba kina madhara haina. Hata bomu likilipuliwa hapa mahali Mungu yupo, Mungu haiwezi kumdhuru bomu. Tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Nipende kukushukuru sana kwa kuwa msikilizaji wetu makini. Kumbuka kipindi hiki kinarushwa kila inapofika Alhamisi saa 3:45 hadi saa 4:30. Usikose tena kusikiliza kipindi chetu cha juma lijalo. Ukiwa na swali lolote, hiyo namba inayopita hapo chini ndio namba ya kutuma hilo swali lako, nasi tutalijibu kwa uaminifu mkubwa sana. Mungu akubariki, ukae na amani yake.